Kwambia umeze nyota? Kakutuma nani umeze nyota? Nani amekutuma umeze nyota? Nani amekutuma umeze nyota? Haya, tapika, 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 tapika. Kwa jina la Yesu.
Nimesikia makofi kwa utukufu wa Yesu.
Haleluya. Ulichorudisha kwenye ndoto upitie usiku, ninaweka kichefuchefu ndani yake sasa hivi kitoke. Ninaingiza roho ya kichefuchefu. Ninaamuru roho ya kichefuchefu. Roho ya kichefuchefu ingie. Roho ya kichefuchefu ingie. Haya, toa. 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 Toa pesi. Kichefuchefu kama cha mwanamke mwenye mimba changa na kiingiza. Kichefuchefu kama cha mwanamke mwenye mimba changa kiingie. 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 Sasa. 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 Toa vyote. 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 Toa. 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 Kisibaki hata kimoja. Kisisalie kimoja. Toa vyote. Toa. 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 Toa pesa yote. Toa. Kwa jina la Yesu. Kilichomezeshwa kwa siri ama hadharani, iwe sirini ama hadharani, toka. Nakuongoza, toka. Nenda. Kwenda. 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 Nenda. Kwenda. Nenda ulikotoka. Nenda ulikotoka. Kwenda kwa jina la Yesu. Na usimuone tena kwa upako wa jina la Yesu. Funguka.
Makofi kwa Yesu.
Sogea basi. Sikiliza. Una neema ya bahati. Una neema ya nini? Una bahati ya vitu, lakini bahati yako inakuwa sio ya kudumu. Unafahamu nini sasa hivi? Eh? Yaani una bahati ya nini? Una bahati ya vitu, lakini bahati yako inakuwa sio ya kudumu, yaani sio endelevu. Kuna wakati imeinuka, yaani hata ukipa pesa. Kuna wakati itaenda, itafika wakati tena utaishiwa. Kuna kuishiwa kwa kawaida kwa matumizi, lakini kuishiwa kwako hujielewi. Unatafuta hiyo pesa huioni. Mungu ananiambia nikuwekee mkono, nyota yako itaenda kung'aa. Hautoibiwa tena vitu vyako kwa nia ya kichawi. Kwa upako wa jina la Yesu. Ninaweka mkono huu ukabadilishe historia yako. Kuanzia leo hautoibiwa. Bahati yako itakusaidia. Pokea bahati itakusaidia. Amen. Mwingine sio hapa. Weka mkono juu. Mwingine. Naona moyo wako unaonekana kama umeumizwa kwenye mahusiano. Eh?
Ni kweli.
Eh?
Kweli.
Yaani wakati naomba naona moyo wako umeumizwa kwenye mahusiano. Na sasa hivi umekuwa mwoga kuingia kwenye mahusiano kwa sababu umeshaumizwa. Ingawa ninaona ulimwengu wa roho kuna mtu anakufuatilia fuatilia. Sio kama unaongea na mtu sahihi hapa ndani. Unanielewa kaka? Ninachokisema?
Ni kweli.
Unanielewa ninachokisema?
Ndio.
Na shauku yako unataka Mungu akupe mume, si ndio? Eh? Au nimekusingizia?
Hapana.
Hiyo roho naifuta. Pepo Yesu. Toka hapo. Kimbia. Kimbia. Ulisababisha majeraha ndani ya nafsi yako. Leo nakutoa. Kanisa sema toke. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Nenda ukaolewe na mume mzuri, achana wahuni. Wahuni wasikuone. Nenda mwanangu, sogea hapo basi. Nasikia Mungu ananiambia nikutamkie neno. Kufika mwezi wa sita, mwezi wa sita mwakani. Mwezi wa sita nini? Mwakani. Changamoto ambayo umepitia kwa muda mrefu imekuwa ikikuumiza. Sio vizuri. Ninaona changamoto sana imekuwa ikikutesa kwa muda mrefu. Lakini changamoto Mungu anaenda kuimaliza. Haitokutesa tena.
Nasikia kuna vitu vinatembea tumboni. Eh? Unasikia vitu vinatembea tumboni. Hiyo vitu vya kishetani. Mungu anaenda kuponya ataviondoa. Hivi kuponya hivi hataponya baadaye, ataanza sasa hivi. Na hivi ninavyoongea hapa anaenda kufanya operation hiyo. Wangapi wanaamini kuna operation hapa? Wangapi wanaamini operation iko tayari hapa? Naona mikono ya watu wachache wanaoamini. Naona wengi hawaamini, si kama wangapi wanaamini. Kuanzia sasa ninaamuru operation. Inaondoa vitu vinavyotembea kwenye tumbo lako. Pepo unayetembea kwenye tumbo la brother huyu, kuanzia leo ikawa ni mwisho. Huna nafasi ya kukaa ndani yake. Kwa upanga kwa jina la Yesu ninakutakasa. Riba sente. Leo mashandele. Unasikia tumboni kwako? Unasikia? Wakati naomba kuna vitu vinatembea tumboni, umesikia?
Nilikuwa nasikia natetemeka.
Sio tetemeka.
Ndio.
Ulikuwa sio na wepesi.
Natetemeka.
Wakati naomba. Sasa unasikia nini?
Natetemeka. Sasa hivi nasikia.
Unasikia vizuri.
Ndio.
Super Yesu makofi hata kama unataka kuna mwanadamu.